Christina Mndeme aliyekuwepo alifika pale na ukagua, lakini maendeleo ya kituo hayakuwa mazuri. Kwa hiyo mkurugenzi lazima aje aniombe, na mimi nikakubali kupeleka material pale, ikiwepo aluminium na milango na vigae. Kutokana na hali hiyo basi, toka mwaka jana mpaka sasa hivi kituo cha afya na kidai takriban milioni 67, lakini sijalipwa mpaka leo hii hapa. Nikienda kwa mkurugenzi kudai madai yangu, ananiambia fungu lipo, lakini sijajua ni shida gani ambayo imekwamisha kulipa. Kama yeye anasema fungu lipo na hanilipi, basi mimi nikachukua uamuzi, kwa sababu mafundi ambao walio supply material kwangu kama milango na aluminium wanandai. Kutokana na hali hiyo basi, mafundi ambao waliniuzia vifaa hivyo na wenyewe wanadaiwa. Mpaka kuna fundi mmoja ambaye nyumba yake inataka kuuzwa na benki, kwa hiyo wanandai. Ndio maana kukawa na shinikizo sasa la kwenda kuchukua vifaa vyao ikiwemo milango ambayo tulienda kufungua kwenye kituo cha afya Bulige, ili waweze kwenda kuuza sehemu nyingine kwa ajili ya kupata hela ya kulipa mikopo benki na sehemu zingine. Milango ambayo tuliweza kufungua pale ni zaidi ya 17, ndiyo, lakini milango tulionayo pale ni mingi sana, ambayo tuna milango takriban 59. Kwa hiyo tulioanzia kufungua ni milango 17. Wakati tunaendelea ndio uongozi wa kijiji na chama wakaja pale kutusii tuachane na zoezi la kufungua milango hiyo. Lakini bali na hiyo basi, niliwasiliana mkurugenzi, alimpigia simu, hatukuweza kuelewana, na akampigia simu OCD wa wilaya ya Msalala, halmashauri ya Msalala. OCD akanisihi nisiendelee kufungua milango, badala yake tukae meza moja ili atusuluhishe na vile vile tupate mwafaka wa malipo hayo, kwa sababu mimi mwenyewe nadaiwa na mabenki, nadaiwa sehemu mbalimbali, na hawa wazabuni wangu pia wanandai. Mimi naweza nikasema imekuwa kawaida yao, kwa sababu sio mimi tu ambaye nadai pale, ni wazabuni wengi ambao wanadai pale. Kituo cha afya Bulige kilitengewa karibu milioni 500 kwa ajili ya kukamilisha kujenga, yani kutoka chini mpaka juu milioni 500, lakini wazabuni ambao walisupply pale mawe, walihudumia huduma za mawe mpaka leo hawajalipwa. Esther Timba anadai mawe naye hajalipwa. Sio mimi tu, ni wengi.
Je, ni kituo hicho hicho tu ambacho unadai au kuna vituo vingine katika halmashauri ya Msalala?
Mimi nimekuwa mzabuni mzuri sana kwenye halmashauri ya Msalala na hospitali ya wilaya pia naidai hela nyingi sana, takriban milioni 100, zaidi ya milioni 130, ndio, ikiwepo na mradi wa chuo cha afya Ntobo ambao kinafadhiliwa na mgodi kwa malipo ya CSR, nacho na kidai. Kwa hiyo ukijumuisha malipo yote ambayo naidai halmashauri ya Msalala, hospitali ya wilaya na kituo cha afya Bulige, takriban zaidi ya milioni 200.
Halmashauri ya wilaya Msalala ni miongoni mwa halmashauri ambazo zilipokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya. Na sisi tulipokea fedha shilingi milioni 500 ambao tunajenga kituo cha afya cha Bulige. Na ujenzi huo upo kwenye hatua za mwisho. Na tuliingia mkataba na mafundi kutekeleza shughuli hizo, na tulikofikia sasa hivi kwa majengo yetu tumeweka milango. Tumeweka milango na OPD imeanza kutumika na majengo mengine yanaendelea, tuna fix milango, tunakamilisha shughuli ili majengo yote yaweze kufanya kazi. Katika mwaka wa fedha uliomalizika, kuna fedha ambazo tulikuwa hatujakamilisha kulipa wazabuni wetu ambao walitufanyia kazi zetu. Na moja katika wazabuni hao ni mzabuni ambayo ametufanyia kazi kwenye kituo chetu cha afya cha Bulige.
Amesupply pamoja na kazi zingine alizofanya, pia amesupply milango pamoja na frames zile za madirisha katika kituo hicho cha afya cha Bulige. Na fedha zake hizo, kwa sababu ilifika mwisho wa mwaka hatukuwa tumekamilisha mchakato, fedha zake zilikuwa zipo kwenye bakaa. Na alinipigia simu nikaongea naye kwamba fedha zangu vipi, nikamwambia nategemea kwamba nakamilisha bakaa na wiki ijayo ambayo ndio wiki hii inaanza leo siku ya Jumatatu, kwamba tutaweza kumlipa. Lakini kwa masikitiko makubwa, baada ya siku mbili nikapata taarifa kwamba mafundi ambao wanamdai yeye mzabuni wetu wameenda kung'oa ile milango, kisa bado yeye hajaweza kuwalipa. Kitu cha kwanza cha haraka nilichofanya, nilimpigia mwenyewe nikamwambia kwamba tumeshaongea kwamba mimi nitakulipa wiki ijayo na fedha zako zipo. Lakini majibu yake yalikuwa kwamba yeye pressure ya wale watu wanaomdai kutoka kwa mafundi imekuwa ni kubwa, kwa sababu ni muda mrefu wale watu hawajalipwa zile pesa zao. Kwa hiyo tulifanya mawasiliano ya ndani na viongozi mbalimbali tulikuwa pale pale, lakini taarifa niliyopata kwamba ile milango ilirudi. Haikuwa sahihi sana kwa wale mafundi kufanya hivyo, kwa sababu tulikuwa tayari tumeshaongea na bosi wao, na mimi kama nilivyosema hizo fedha zipo na naamini kabisa wiki hii tutaweza kuweza kumlipa na aweze kuendelea na kazi zingine ambazo anatakiwa kuzifanya pale.
Kwa majina naitwa Mabula Hamisi Magaza, ni fundi aluminium, napatikana eneo la Dodoma kiwandani. Nilipigiwa simu na mzee kama kuna ukamilishaji wa jengo kituo cha afya Bulige, na tukawa tumekubaliana naye nifanye hiyo kazi, maana ye mwenyewe alisema ni ambao ni tenda, alikuwa na advance wala hela yoyote ya kianzio. Kanilazimu nikopekope kwa ndugu jamaa na marafiki ili niweze kupata mtaji wa kufanya hiyo kazi, maana ukiangalia ni kazi ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ndo nikawa nimepambana, nikawa nimepata kiasi cha kuanzia kazi. Hela nyingine nikawa nimeomba nitawapelekea pale dukani baada ya kumaliza kazi. Kazi tukakabidhi toka mwaka jana mwezi wa 8, lakini malipo kila nikimpigia simu mzee ananiambia bado hajalipwa hela. Kwa hiyo mimi namjua Mabao kama mzee Mabao, maana ndo niliyeingia naye makubaliano ya kufanya ile kazi. Kwa hiyo kila ninapomfuata anasema yeye hela hana, hela bado hajalipwa, hela bado hajalipwa. Mpaka sasa hivi nikaribia mwaka mzima umeisha, hakuna tunachokiona chochote kile. Kule mtaani nahangaika, sina hela ya kulipa vijana, nguvu kazi au vijana yenyewe yote imepotea. Umeona? Kwani hakuna faida yoyote ninayoiona kwenye kupitia hiyo kazi.
Joseph Masele Shija, fundi seremala Dodoma ya Kahama Zongomela, yani Wige. Kwanza tokea 2021 nilitengeneza milango ya Ntobo kituo cha uuguzi halmashauri ya Masalala. Tokea 2021 hiyo milango nilitengeneza milango 40. Katika milango 40 malipo yangu mpaka leo bado nilibakiza shilingi milioni 8 ambazo ninamdai sasa zabuni aliyepewa ambaye ni Mabao, Abel Mabao. Tumekuja kutoka huko Ntobo 2021, akaja akanipeleka tena Bulige, Mabao huyo huyo mzabuni. Akaja akadai kwamba mkurugenzi anaomba tumtengenezee milango ya haraka haraka, ana mgeni mkuu wa mkoa alikuwa anakuja kukagua kazi. Sasa nikamuuliza kwamba sasa itakuwaje tutengeneze milango mingine na huku bado hata hela hatujalipwa, hizo hela sasa mimi nitazitoa wapi? Akasema huku wanasema hela zipo, ambapo kutengeneza tu kumaliza hela za huku fungu ipo. Nikamwambia basi kama ni hivyo sawa. Ikabidi sasa mimi niende nikajikope, nikakopa hela ya kununua mbao za kutengeneza hiyo milango. Nikakopeshwa, nikapewa, nikatengeneza milango haraka na ikaenda mpaka alikuwa anakuja na injinia kunikagua. Sasa tokea tufunge hiyo milango mwaka jana mwezi wa 8 ambayo ni 2023 mpaka leo Nikimuuliza Mabao anasema malipo bado. Anasema ukimuuliza mkataba anasema hata mkataba hajapewa wala quotation hajapewa. Sasa nikamwambia sasa itabidi wewe unipe hela kwa sababu mimi nadaiwa, niliweka zamana vitu vyangu. Kwa hiyo sasa vikija kupigwa mnada ninafanyaje? Kwa sababu hapa hata hivyo ninajitetea tu, watu ninapojitetea wananipa muda, lakini itafikia hatua hata utetezi wangu utagoma. Akanishauri sasa kwamba twende mpaka halmashauri ya Ntobwe, na tulishawahi kwenda naye mpaka halmashauri kufuatilia hayo malipo. Wakaenda, ilikuwa ni mwezi wa 6 mwaka huu. Tulipofika wakatuonyesha kwanza, sisi wakatukataa. Nilienda mimi niliyetengeneza milango na aliyetengeneza aluminium, na yeye atakuja kujieleza. Ila yule aliyetengeneza aluminium nilimtafuta mimi kwa sababu Mabao aliniambia mimi kwamba nitengeneze milango na madirisha ya aluminium. Sasa kwa sababu mimi ni sekta ya milango, ikabidi nimuhusishe fundi mwenzangu wa madirisha ya aluminium, na yeye akajikopa hivyo hivyo kwa shinikizo la kwamba tukimaliza tu kuweka hiyo kazi tunalipwa hela zetu. Sasa tulipofika kule tukaanza kuonyeshwa kwamba hela hii hapa ilishatengwa. Yaani shida iliyoleta mpaka saizi hajalipwa Mabao ni mifumo imefungwa, bajeti ya serikali. Haya, tukasubiri sasa mfumo ufunguke mwezi wa 7. Sasa mpaka leo 2024.
Mwaka gani huo?
Sasa mpaka leo mifumo ilishafunguka. Wakiwapigia simu Mabao kwa madai yake, sasa anasema wengine hawapokei hata simu, anayeweza kupokea simu hampi majibu sahihi. Kwa hiyo sasa akachukua jukumu la kwamba labda sasa kwa sababu yeye hana hela ya kunilipa mimi na hana hela ya kumlipa wa madirisha ya aluminium, akasema labda twende tu mkachukue vitu vyenu, kwa sababu hata mkataba na waomba wanipe mkataba hawanipi, hata quotation tu yenyewe hawanipi. Wakasema basi hiyo kazi labda kwa sababu tuliifanya haina mkataba, twende mkachukue vitu vyenu. Na mimi nikamwambia sasa ili tuchukue vitu vyetu pale sisi hawatujui, wanayekujua ni wewe. Kwa hiyo sasa tunaweza tukaenda pale tukaonekana sisi ni wavamizi. Akasema basi mimi nitakuwa nyuma yenu. Na kweli juzi siku ya Ijumaa tulienda mpaka Bulige, kituo cha afya Bulige. Nikafika pale nilijitambulisha kama ni fundi, nahitaji kurekebisha milango, naomba funguo, kwa sababu nilikuta pale majengo yamefungwa ambayo tulikuwa tunataka kutoa ile milango. Ila kwa sababu mhudumu pale nilipojitambulisha akaenda akafungua mlango, alafu baada ya hapo akarudi yeye huku na shughuli zake, tukaanza sisi kufungua milango. Tulipoanza kufungua milango, sijui aliambiwa na watu, sijui alifanyaje, akaja kwa kasi akasema, vipi tena nyinyi si mmesema mnarekebisha milango? Tukamwambia sisi tunatoa milango, hii milango tunadai pesa, hatujalipwa. Kwa nini? Kwani mkataba wenu unasemaje? Tukasema sisi huyu aliyetupa kazi anasema hana mkataba wala quotation na alishao.